Tupu.
Bi Khadija, heshima yako.
Asante kwa zawadi mwanangu.
Marhaba.
Hongera kwa show kali.
Asante.
Natamani kwa Bi Khadija kufahamu hivi ukiwa unapanda stejini, cha kwanza kabisa ni kipi unakuwa unafanya?
Let's go.
Sina ninachofanya na sababu najua tu kazi yangu na natazama washabiki walivyo wao katika situation gani, basi ndio mimi natumia nafasi hiyo.
Okay, sawa. Natamani kwako kujua, na tunaona kuna wasanii wengine kwenye stage kama hizi za bure wanapataga tabu sana kuperform, lakini kwako imekuwa ni kawaida tu kokote una perform. Nini hasa ambacho kimejificha kati yako?
Mimi kazi yangu naipenda na naijua kazi yangu. Mimi popote napokwenda, hata kama ikiwa kakingilio wamekuja watu wawili tu, basi nitaperform vile nilivyozoea, kwa sababu sitaki kushusha brand yangu na sitaki kushusha mtu akaniona nimeshuka.
Wanangu mwendo wa bakora tu, si ndio?
Kwa hiyo hicho ni kitu ya changu cha mazoea. Alafu mimi hii kazi ya usanii kama iko kwenye damu, kwa sababu ndo kazi ambayo ilonifikisha hapa. Nimesomesha watoto wangu kwa ajili ya kazi hii, kwa hiyo sina budi kuiheshimu.
Hivi Bi Khadija, ni vitu gani msanii akifanya brand yake inashuka? Ni mambo gani msanii akifanya brand yake inashuka?
Nidhamu, kuwadharau wapenzi wako, kudharau kazi yako. Kuna wengine akishakuwa anaona hamna watu au kama kazi ya bure anaripua ripua tu, lakini mimi popote kazi.
Sawa. Kwa watoto wa kike ni wachache sana ambao wana nafasi kubwa kama ya kwako, ni wachache mno. Natamani kwako, kwa akili yako unavyoona, nini ambacho kinafanya wanawake wanakosa nafasi kubwa sana kwenye game?
Kufanya nini?
Yaani ukubwa wa game, ku maintain status zao na kubaki kwenye game muda mrefu.
Wanawake unajua ni wanawake wengi wanategemea, wengi wao wanategemea kutungiwa nyimbo na kufanyiwa mambo yote ili aimbe tu. Sasa mambo hayo ndio mara nyingi wakati mwingine anawarudisha nyuma, kwa sababu watunzi wakati mwingine wanakasirika, na yeye akishatungiwa nyimbo akishakuwa maarufu, mtunzi anakuwa hamshughulikii, hajali.
Onyesha unavyotumaga wowo.
Watunzi wanakasirika, wanakuwa hawawezi kukutungia nyimbo wakati mwingine, kwa hiyo unarudi nyuma. Lakini vile vile wakati mwingine wanapata tabu kwa ajili ya mambo ya ngono. Ukienda kwenye radio unaambiwa ngono, ukienda kwenye mambo sehemu nyingine nyingine ngono. Kwa hiyo wanashindwa kuji maintain wao wenyewe na wanakuwa hawajiamini. Maana kazi yote inatakiwa ujiamini, wala usijali. Wewe kaza moyo tu, hangaika, tafuta watu wakutungie, walipe, ingia studio.
Watoto wa Mnazi Mmoja
Lakini sasa hivyo wengi wao hawawezi, anataka pesa iwe yake peke yake, na hicho kitu haiwezekani.
wanasema onyesha vumbi, si ndio?
Bi Khadija, kwako natamani kufahamu, hivi mahusiano yanaweza kumfanya mtu akashindwa kupiga hatua kwenye kazi zake?
Hata sio kweli. Mahusiano hayawezi kufanya mtu akashindwa kupiga hatua. Sio wengine tumeshaolewa, tushaachwa, ushaolewa, ushaachwa, lakini bado uko katika fani yako. Kanikuta kwenye fani yangu, na kama bado naitaka fani yangu naendelea, labda ndio nimeshachoka.
Na tunaona baadhi ya watu wanalalamika kipindi wakiachwa na wenzao au wakiachana, tunaona performance inakuwa ni mbovu.
Hiyo inamaanisha mwanangu, wazee watoto kutokea Mnazi Mmoja,
Unadhani walikuwa wameweka mahusiano mbele palipo kazi au nini?
Wanaweka mahusiano mbele, wanaweka mambo ya mapenzi mbele, kazi mbele, alafu mambo mengine nyuma, kwa sababu kazi yako ndo kama mumeo.
watoto wa Mnazi Mmoja, piga kelele,
Na mumeo madamu kakukuta katika kazi yako, unamwambia kabisa, mimi umenikuta kwenye kazi hii, kwa mimi nafanya shughuli hizi.
tuendelee ama tusiendelee? Bwana, wazee wanangu, wazee wa Mnazi Mmoja, kuna diwani wangu kadondosha simu, hajaibiwa simu, na hiyo simu ni iPhone au vipi?
Labda we mwenyewe uwe umependelea kusema mimi naacha, lakini wewe unajali kazi yako, hawezi kukutikisha mtu yote.
Hata kama umeichukua haiwezi kufanya chochote au vipi?
Sawa. Wewe ni mama, lakini pia mwanao anafanya mziki, ni mwanamke.
Kwa hiyo zawadi iliyokuwepo leo, kuna mtonyo wa shilingi milioni 300,000.
Unapataga time labda kumwambia kuhusiana na swala zima la mahusiano, ni vitu gani asijihusishe navyo zaidi?
Leta nikukabidhi mimi, si ndio? Watoto wa Mnazi Mmoja, piga
Wala sina haja ya kumwambia kwa sababu yeye mwenyewe ananiona katika maisha yangu. Mimi nimeishi maisha ya vitendo, kwa hiyo watoto wangu wote wanaviona vitendo vyangu vilivyo.
bwana, yule anaitwa DJ Don au vipi? Anaitwa DJ Don.
Kwa hiyo wao wanafuata nyayo, wana msimamo kwenye mambo ya mahusiano pembeni, lakini kazi muhimu.
Sasa wanangu, tunaanza kupari, si ndio? Tunaanza kufanyaje?
Hivi ni mambo gani ambayo mtoto wa kike hatakiwi kufanya kabisa kwa mwanaume wake?
Tunapari mpaka asubuhi leo.
Ni mambo gani ambayo mtoto wa kike hatakiwi kufanya kabisa kwa mwanaume wake?
DJ Don, are you ready? Leo ni hatari leo.
Kwa mumewe, sio kwa mwanamume wake, sababu hatutakiwi kuwahamasisha watoto kufanya zinaa, tunatakiwa kuhamasisha kwa waume zao.
Leo ni hatari, si ndio? Na nimemwona kwamba Mchina ameshakuja. Ni hao. Ni hao. Okay, Mchina pia yupo.
Hatakiwa mdharau mumewe, hata ukiwa umekuwa star kiasi gani, usimdharau mumeo.
Anaitwa DJ Don kwenye Zoom Mimi naitwa Kubwa na Madui
Wengine wakishapata nafasi tena wanawadharau waume zao, wanawadharau watu ambao wametoka nao mbali kama waume zao. Haitakiwi, usimdharau mumeo, umwenzi mumeo, fanya kazi zako za nyumbani kama kawaida, alafu kama unaenda kazini unakwenda kufanya kazi zako.
Hivi Bi Khadija, kuna muda ulishia kuichukia mitandao ya kijamii kabisa?
Eh?
Kuna muda ulishia kuichukia mitandao ya kijamii?
Au kuchukia, unachukia kama pale inavyotokezea jambo baya wakalisema ambalo halina ukweli, unakuwa unakasirika. Lakini bila sasa, kwa sisi wasanii, bila mitandao ya jamii usingefika hapa.
Kuna story ambazo zipo mtandaoni zinamhusu mwanao. Kwa namna moja au nyingine ukizikuta zile zinakuwa zinakukata hapa.
Story gani?
Za Zuchu amegoma labda kuimba kwa sababu Diamond amemtambulisha mwanamke kwenye jukwaa na nini. Hivyo vitu kutana navyo inakuwa vipi kwa upande wako?
Mimi hizo story sizijui, labda mumuulize mwenyewe, lakini sijui na wala sio vitu vya ukweli, sizijui hizo story.
Oh yeah. Na hizi story wanasema Zuchu amekimbia ofisi kabisa kwa sababu ya mapenzi. Je, kuzisikia?
Ah, sijasikia.
Sasa ikitokea mapenzi yanamchanganya mwanao, ni vitu gani utamwambia?
Hawezi kuchanganywa na mapenzi, anajua kazi yake, hawezi, ana misimamo yake, ana malengo yake,
Oh yeah. Kwa nini unaamini Zuchu ni mwanamke bora sana kwa upande wako?
ni maisha yake alipoishi na yajua, tangu nimemzaa mpaka pale alipofika najua. Kwa upande mwingine mimi yeye na mjukuu wangu mwingine wa kike wamejilea wenyewe, sababu mimi nilikuwa na fight kutafuta pesa wao wasome. Zuchu kaenda mpaka India peke yake, kajicontrol, kasoma mpaka karudi, kachukua diploma. Kwa hiyo mimi naamini ni mwanamke bora ambaye ana msimamo na kila anachoamua kukifanya.
Kwa maana hiyo tusije tukategemea kumuona Zuchu anatetereka kwa sababu ya mapenzi.
Ah, sitegemei vitu kama hivyo.
Ikitokea bahati mbaya sasa, wewe kama mama utamwambia nini mwanao?
Ah, sitegemei hicho kitu.
Oh yeah. Bi Khadija, mashabiki zako wanakupenda, labda inatokea nafasi ya wewe sanamu lako linahitaji litengenezwe, ni sehemu gani unatamani sanamu lako liweze kuwekwa?
Eh?
Unatamani sanamu lako liwekwe sehemu gani?
Sanamu langu?
Tulia. Tulia DJ. Umo tulia, tulia.
Ah.
Tulia. Kajileta mwenyewe huyu. Wanangu umo.
Hata sijui nikujibu nini, kwa sababu utakiwi wewe useme, wanatakiwa wapenzi ndio waseme, wanaokupenda wao.
Wanangu wa Simba. Huyu vipi huyu?
Kuna vitu vingine utakiwi wewe ujisifu.
Nashukuru sana.
Wengine wanapata tabu kwa ajili ya mambo ya ngono. Ukienda kwenye radio unaambiwa ngono, ukienda kwenye mambo sehemu nyingine nyingine ngono. Kwa hiyo wanashindwa kuji maintain wao wenyewe na wanakuwa hawajiamini. Maana kazi yote inatakiwa ujiamini, wala usijali. We kaza moyo tu, hangaika, tafuta watu wakutungie, walipe, ingia studio. Lakini sasa hivyo wengi wao hawawezi, anataka pesa iwe yake peke yake, na hicho kitu haiwezekani.
Onyesha vumbi, si ndio?
Bi Khadija, kwako natamani kufahamu, hivi mahusiano yanaweza kumfanya mtu akashindwa kupiga hatua kwenye kazi zake?
Hata sio kweli. Mahusiano hayawezi kufanya mtu akashindwa kupiga hatua. Si wengine tumeshaolewa, tushaachwa, ushaolewa, ushaachwa, lakini bado uko katika fani yako. Kanikuta kwenye fani yangu, na kama bado naitaka fani yangu naendelea, labda ndio nimeshachoka.
Na tunaona baadhi ya watu wanalalamika kipindi wakiachwa na wenzao au wakiachana, tunaona performance inakuwa ni mbovu. Unadhani walikuwa wameweka mahusiano mbele palipo kazi au nini?
Wanaweka mahusiano mbele, wanaweka mambo ya mapenzi mbele, kazi mbele, alafu mambo mengine nyuma, kwa sababu kazi yako ndo kama mumeo. Na mumeo madamu kakukuta katika kazi yako, unamwambia kabisa, mama, umenikuta kwenye kazi hii, kwa mimi nafanya shughuli hizi. Labda we.